Yako brother.
Nzuri kabisa, habari ya kwako?
Unamuona leo mtani leo.
Mtani anazidi kujidondosha na sisi tunazidi kupaa kileleni. Naona nguvu yake ilikuwa ni ya soda, amesajili wazee wengi. Sasa pumzi na mkata, sisi tunajiimarisha kileleni.
Unaona udhaifu wao uko sehemu gani mtani?
Forward za ubutu sana, wazee wametawala. Ukimwangalia Boko eji go, Kagere eji go, Mgalu ndio hivyo kaumia, yuko juu.
Kwa umeona ubora wa Kagera, umeona kwenye eneo gani?
Ubora wa Kagera ni spirit, morali iko juu, vijana damu changa. Ukimwangalia Kiza ni mzee lakini amechanganyika na damu changa, katengenezewa nafasi kafunga.
Hamisi Kiza Diego aliwahi kupita pale Jangwani.
Huyo ni fundi. Sisi tunachukua mafundi tunawaweka pale, wanapomaliza muda wao tunawaleta kwenye timu hizi, wanazidi kutupa furaha. Kama leo tumemshangilia Kiza, katupa furaha. Hapa namtafuta nimpe angalau ya soda.
Umefurahi sana leo.
Sana sana sana.
Umekuja kuanikiza ushindi kwa Kagera.
Nimekuja kuyanikiza Kagera, nilikuwa na watu 50 tumetoka nao Misenyi.
Kwa ajili ya kuipa raha Kagera.
Kuipa raha Kagera na kuwabana watani, maana hawana mashabiki Kagera. Wananchi wengi wako Simba na Yanga. Sasa na sisi tumeungana na wananchi wenzetu kuja kuisupport.
Leo asubuhi zilikuwa tofauti pointi 10. Sasa hivi unazungumziaje?
Hili ni gepu bado pointi 10, maana walikuwa na mchezo mmoja wenyewe. Kipolo chao kimewachachia. Walikuja mara ya kwanza wakakimbia, wamerudi, uwezo ukakimbia Ngariba, Ngariba yupo tu. Siku ikifika Ngariba atafanya kazi yake, tumewatengeneza.
Unataka kusema hichi ambacho alikuwa akikimbia Simba?
Hiki ndio alichokimbia. Mbona Kapombe nani Kapombe Mkude tulikutoa nao Mint Club wamelewa. Walikimbia wao mafua, wanasema wamechekecha kwenye ndunguli yakawa mengine.
Yaani Yanga raha sasa hivi.
Yanga laha.
Unafurahi.
Sana sana sana.
Yaani vita ni kama unavyoona tabu kwa mwenzako ni kama vile furaha kwako.
Fulani kwangu sasa hivi mimi nafurahi, nafurahi, nafurahi. Yuko David Ruende, tuko nao vijana wamehamasika, wametufanyia kazi nzuri.
Umekufurahisha leo.
Leo wamenifurahisha sana, ndio maana mnono kabisa.
Lala usingizi mnono. Kwa Yanga yako unaizungumziaje kwa sasa hivi?
Yanga ubingwa ni wetu. Yanga ubingwa ni wetu kwa kweli. Ukiangalia tulivyojipanga, wewe mchezaji bora wa mwaka jana wa timu leo hii anaondoka kwa nafasi imebana. Mkoko anaondoka. Kati pale kuna fundi Bangala, Dr. Halidi pametawala, mbele Mayele, huku kuna mtoto mmoja anaitwa Ushindi ametua. Unategemea nini kaka?
Hamshikiki.
Hatushikiki burudani.
Mnapea tu sasa hivi.
Tunapea.
Mnawaacha tu.
Tunawacha. Wewe umemwona, nimeomba picha na baba pale akani tumepigana, nikamwambia pole kwa masikitiko. Pole kwa masikitiko. Huku sisi tumesajili kiufundi. Kaze yupo. Barcelona, hao wamedanganywa wa Madrid. Hivi wewe kocha yule kweli wa Madrid? Wewe ulivyomwangalia kocha wa Madrid?
Akusumbui.
Kocha wa Madrid nakuuliza, anakuuliza wewe kocha wa Madrid?
Akutishi. Unaona mpira lakini
Mpira wapi? Mpira anacheza hivi hamna kitu. Formation ovyo. Sako anasajili mkimbiza digidigi yule.
akutishi mtani.
Nitishi. Najiandaa sasa hivi nauza kahawa, tutakutana Dar es Salaam.
Bwana.
Tutakutana Dar es Salaam.
Rudi Dar es Salaam kwa raha.
Nauza kahawa na tunakutana Dar es Salaam.
Kwa raha kabisa.
Sisi Wahaya tuna maneno mengi. Tutakutana Dar es Salaam.
Kwa sababu Kagera ni timu nzuri na wamejipanga na wanawajua Simba. Kuwafunga hapa ni kawaida.
Ni kama Simba uko unaangalia unavyohangaika leo.
Yeah, of course.
Unajua ushindi upo.
Unajua Simba anapoteza kidogo ananipa advantage mimi. Kwa hiyo nafurahi anapokuwa anapoteza mechi zake.
Mwananchi ulijiamini kabisa kuja na jezi hapa uwanja wa Kaitaba. Kama kendapo ingekuwa matokeo tofauti, jezi ungeona nzito hii.
Hapana, siwezi kuona nzito kwa sababu matokeo ya mpira yana matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna na kushindwa pia. Kwa hiyo nilikuja kwa kujiamini, lakini nikiamini kwamba Kagera anakuja kushinda kwenye hali zake ya nyumbani.
Mtani shida wapi muona shida mtani sehemu gani?
Simba ni timu nzuri, wana kikosi kizuri. Nafikiri kuna changamoto labda kwenye benchi la ufundi na wachezaji, labda wanafatiki na hisi kitu kama hicho, lakini Simba ni timu nzuri.
Umeona na ubora.
Ya, wana ubora, lakini ni kukaa na kujitathmini kujua ni wapi wanakosea ili waweze kufanya vizuri kwa mechi zingine zinazokuja.
Mtani kama vile akutishi mtani sasa hivi.
Mtani anitishi, yani naomba tarehe yani ya raundi ya pili ifike hata kesho tuweze kukutana. Mimi naamini nitamfunga nyingi na kikombe nitabeba.
Ubingwa muhimu.
Ubingwa ni muhimu kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi na point 35, yeye ana point 25. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni hatua kubwa iliyopo kwa pointi inazomzidi.
Akutishi.
Anitishi kwa lolote.
Wajipange.
Wajipange sana na ataendelea kumfunga na ataendelea kupoteza mechi zake.
Wana wananchi mna raha kweli yani.
Tuna raha kwa sababu Tuna raha kwa sababu uwekezaji uliopo wa GSM, Taifa Gas, wakina Rostam Azizi, wakina Yusuf Manji, ndio maana unaona timu yetu inafanya vizuri.
Hii mna raha.
Kwa hiyo sitishiki kwa lolote.
Utishiki?
Sitishiki hata kidogo.
Yanga unaonaje msimu huu?
Yanga msimu ni ya moto sana. Ukifuatilia usajili waliofanya, wachezaji wazuri wa Kikongo, kina Mayele pale. Yaani Yanga ni tishio sana. Yaani timu yoyote ya hapa Tanzania haipo ya kuifunga Yanga, na ndio maana mpaka leo ni unbeaten. Tunaongoza.
Yanga inatisha.
Yanga inatisha, ndio maana tujafungwa.
Waandalieni kombe lenu.
Yaani hata akitukabidhi leo, kwa sababu hakuna kutusimamisha hapo mbele.
Mpewe kombe lenu leo?
Hata tukipewa leo, kwa sababu mpaka leo hakuna kutufunga. Hatuoni timu ambayo ni tishio, ambayo tulikuwa tunaiona ni tishio ndio hivyo inapoteza, yani mechi ya tatu leo inapoteza. Kwa hiyo huyo sio mshindani wetu. Mshindani wetu labda anaweza akajipapatua Azam yani kwa mbali, lakini kwa hiyo Simba sio level yetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.